Taarifa kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa kwamba mkuu wa mkoa wa polisi katika wilaya ya Makete katika mkoa wa Njombe anadaiwa kumkamata mwananchi Levzi Mahenge na kumpeleka katika kituo cha polisi na kumpiga hadi kumvunja mkono. Kutokana na tukio hilo, jeshi la polisi nchini kupitia msemaji wake naibu kamishna wa polisi DCP David Misime wamesema katika taarifa yake siku ya jana kuelezea hatua ambazo zimeshachukuliwa dhidi ya kiongozi huyo. Ufafanuzi ni kwamba tukio hilo lilitokea Oktoba 9 mwaka huu majira ya saa 12:30 jioni baada ya tukio hilo kugundulika na uongozi wa polisi mkoa wa Njombe. Wanasema jalada lilifunguliwa na ushahidi ukakusanywa na uchunguzi umekamilika. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba jeshi la polisi limewakamata vijana wanne ambao wanashukiwa kwa kuiba daftari la kujiandikisha. Wanakwambia jeshi hilo la polisi linafuatilia kwa karibu kabisa njama ambazo zilipangwa na chama kimoja cha kisiasa za kuvamia na kupora vitabu hivyo vya kuandikisha wapiga kura kwa madhumuni ambayo wanajua wao wenyewe. Amesema kwamba tunatoa tahadhari kwa waliokaa na kupanga uhalifu huo kuwa ni kosa la kisheria, lakini wasithubutu kabisa kutekeleza njama hizo, kwani hatua kali kwa mujibu wa kisheria zitachukuliwa dhidi yao, amesema msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime katika taarifa yake kwa umma.